Naitwa Arnold Mapinduzi, ni meneja wa NEMC kanda ya Mashariki Kaskazini, ambapo hili ni eneo ninalolisimamia kwa upande wa kanda yetu. Tumekuja hapa kwenye ziara ya mkuu wetu wa wilaya mwenye anayesimamia wilaya hii, wananchi kwa ujumla, na anayesimamia sheria zote katika wilaya hii kwa swala la mazingira. Jambo hili la muda mrefu tumekuwa tukilifuatilia, tumekuwa tukipata malalamiko na tumekuwa tukifuatilia na kutoa maelekezo tofauti. Mara ya mwisho ilikuwa ni mwezi wa 11 wakati tumekuja hapa kuwakagua. Tumekuwa tukiwapa maelekezo ya kulinda mazingira kwamba moshi usitoke ule ambao unazidi kiwango, kwa sababu kuna viwango, lakini vile vile vumbi lisizagae, kwa sababu kote kuna athiri mazingira, lakini pia maji yasizagae, wasichafue ule mfereji. Kwa hiyo tuliwaelekeza kwamba lazima waweke sakafu chini sehemu zote zile wanazokusanyia vyuma chakavu vile, kwa sababu unatumia vyuma chakavu kama malighafi, lakini vile vile kote kule wanapokusanya lile vumbi, ile slag ya jikoni baada ya chuma kuungua, vile vile na penyewe kuweka sakafu. Lakini pia tumewaelekeza kwamba lazima kuweka na paa ili kuhakikisha kwamba hata mvua ikinyesha maji hayachuruziki kwenda kule. Lengo lote hili ni kwa ajili ya kulinda afya ya binadamu. Kwa sababu unapozungumza mazingira unazungumza uhai endelevu wa binadamu na si kumekuwa na malalamiko hivyo kwamba kuna uchafu umekuwa ukienda, na uchafu unapoenda kule, ina maana watu wa kila mboga mboga, kwa mfano mchicha ambao umemwagiliwa na maji machafu yaliyotoka huku, kwa sababu huku kuna chuma, kuna madini tembo hydrocarbons ambavyo vyote vinaweza vikaingia kule. Sasa vikiingia kule vinaweza ikasababisha mtu akapata magonjwa ya saratani kwa mfano. Kwa hiyo mboga ambazo zimemwagiliwa na maji hayo ni hatari. Maji haya, huu mfereji unaenda mpaka baharini. Kule ukipeleka hizi kemikali hatarishi hizi, ina maana sisi ndio tunakuja kula wale samaki, kwa sababu wale samaki watakula, ni hatari kwa maisha. Kwa hiyo tumewaelekeza na wameanza kutekeleza. Sakafu tumeona, lakini bado hawajamaliza. Kwa hiyo wamalize kama alivyoeleza mkuu. Paa tumeona, kwa hiyo waendelee kumaliza kama alivyoelekeza mkuu, na lile ambalo linavuja limetoboka toboka walibadilisha. Lakini pia wametekeleza moja lililokuwa kubwa la mtambo wa kuchuja moshi kama ambavyo mkuu amesema. Sasa ni wao kuhakikisha kwamba wanautumia, kwa sababu kuweka ni swala moja, kutumia ni swala lingine. Wanautumia na wanajifuatilia, wanajiangalia, self monitoring, kuhakikisha kwamba hawaathiri mazingira, na sisi tutakuwa tunafuatilia kuendelea kufanya hiyo monitoring, na tutakuja kama mkuu alivyoelekeza.